Karibu sana. Siku ya jana kuna sehemu ambayo tulikwama, nami bila kupoteza wakati naomba tuende moja kwa moja. Jana kuna sehemu ambapo tulikwama. Meshack anasema nilipofungua chumba hiki, yani nilipofungua tu mlango nikaingia ndani, Meshack anasema kitu cha ajabu sana. Hawa ni wazazi wangu, ndio, kwa muda mrefu, kwa miaka mingi sisi watoto tunasoma, ndio tumekuwa tunasoma, tunakuja likizo, ndio. Lakini hiki ambacho nakiona kwenye chumba hiki cha baba na mama kimenishtua sana. Meshack anasema nilipofungua tu nikasonga mbele nikaingia chumbani. Meshack anasema kuna kama yai la chemli, yani kuna kitu, kuna wale ambao wanasema wanafuga samaki, lakini samaki kwenye kitu ambacho cha kioo, yani kama ni samaki wa kuonyesha, wale wa kuwekwa labda sehemu mbalimbali kama majumbani, lakini si za kuliwa, yani za kuonekana. Meshack anasema lakini tofauti iliyonishtua mimi hapa chumbani nilichokiona, yani nimeona sehemu ambayo ingetakiwa ya kuhifadhia samaki au samaki wa urembo kwenye chombo kama cha glasi, yani cha kuonekanika, ambacho ni kina ukubwa kweli. Meshack anasema macho yangu mimi yakatazama ni nyoka. Nyoka mkubwa kweli. Meshack anasema lakini mazingira ya huyu nyoka ni kama anapambana kutoka, yani anapambana kutoka kwenye hiki chombo ambacho wamemweka. Hiki ni chombo ambacho Meshack anasema kinaonyesha kama cha samaki, lakini ndani kuna nyoka mkubwa na ni chombo kirefu kikubwa sana. Meshack anasema yani huyu nyoka hajatulia, yani ana vurugu, anataka atoke. Yani atoke. Na kwenye hiki chombo hakuna maji na huyu sio samaki. Meshack anasema nilishtuka sana. Nikasogea karibu, nikamuita huyu dada, nikamwambia njoo, njoo. Eti huyu si nyoka, huyu anataka kutoka huku. Meshack anasema mimi ni mwanaume lakini ninashtuka, ninaogopa kweli. Lakini huyu dada ananitazama tu. Meshack anasema nikamwambia wewe, huyu ni nyoka, huyu ni nyoka kabisa. Meshack anasema nikamwambia dada, ndio maana ulikuwa hutaki kunipa funguo. Unajua kilichopo humu ndani? Kwa nini uogope? Kwa nini uonyeshi kuogopa? Naenda kumuua. Meshack anasema nilishtuka, ninaogopa. Lakini nikamhakikishia udada, huyu nyoka anafanya nini huku? Kwa nini huko chumbani kwa baba? Kwa nini ana hasira? Yaani nyoka yuko huku. Meshack anasema huyu binti akanambia, hawa ni wazazi wako, nikuulize wewe. Nikamwambia na kwa nini ulikuwa hutaki kunipa funguo? Meshack anasema binti akanambia, kwani Mesha ni mara ya kwanza unaingia chumbani kwa wazazi wako? Wakati baba anaumwa mbona ulikuwa unaingia? Huyu nyoka hukumuona? Hukumuona? Kwa nini unaniuliza maswali mazito, maswali magumu? Asa mimi nakujibu nini? Nyumba ya kwenu, hapa ni kwenu. Baba akati anaumwa ulikuwa unaingia humu chumbani mara zote. Meshack anasema nikamwambia nilikuwa naingia, lakini nilikuwa naingia kwa nguvu. Mama alikuwa hataki mtu aingie humu. Meshack anasema binti akaniambia, sasa huyo nyoka huyu kwa nini hukumuona siku zote? Meshack akasema ndio maana nashangaa. Na hii nyumba yetu hatuna asili ya kupenda urembo, yani urembo kwa maana ya kupenda vitu kama hivi. Huyu sio nyoka wa urembo.
Meshack anasema binti akaniambia, sasa unafikiri ni nyoka wa nini? Unafikiri ni nyoka wa nini? Mesha, usikute unamsikiliza shangazi yako maneno yake aliyokuambia, maneno ya uchochezi. Waheshimu wazazi wako. Hata Biblia yenyewe inasema waheshimu baba yako na mama yako ili upate miaka mingi ya kuishi hapa duniani. Shangazi yako umemsikiliza akakubomoa akili yako kabisa. Alafu wewe ni msomi Mesha. Haya, huyu nyoka sio wa urembo, unafikiri ni wa nini? Meshack anasema, nikamwambia mimi sio chizi ujue. Hebu toka. Toka hapa. Meshack anasema binti akaniambia sitoki. Mimi niliachiwa funguo. Usije ukamuua huyo nyoka Mesha. Meshack anasema. Meshack anasema huyu nyoka ni kweli. Yaani ukimtizama, yani anainua kama kichwa, anataka atoke huku. Yani atoke humu kwenye hiki chombo ambacho amewekwa, lakini ni mkubwa, ni kwa sababu amejikunja. Yaani sio kanyoka kadogo. Yaani ni kama vile kana afya, yaani ni mkubwa. Akitoka akijinyosha huyu ni mkubwa. Ndio. Meshack anasema nilipiga simu kwa kaka zangu kwa sababu wao ni wakubwa. Wakati huu nimefunga huu mlango, nipo nje. Meshack anasema nikapiga simu nikamwambia kaka, kuna mambo ya ajabu ambayo yanaendelea huku. Nimeingia chumbani kwa baba na mama, nimekuta nyoka. Meshack anasema nazungumza kitu cha kutisha, cha kuogopa, lakini ndugu zangu wanapokea kwa wepesi sana. Nakumbuka kakaangu akaniambia, Meshack, baba na mama wamepoteza gharama nyingi kutusomesha, wamekusomesha na wewe hapo ulipo wewe ni msomi, ni msomi kabisa, lakini kwa nini unaongea vitu vya kipuuzi, vitu vya ajabu? Hata wewe unaamini mambo ya kipuuzi? Meshack anasema nikamwambia kaka, hapana, mimi sikutaka nikupeleke huko bro, lakini ni kitu ambacho nimekishangaa, yani kitu ambacho kimenishangaza. Meshack anasema kaka kaniambia, sasa kimekushangaza nini hapo? Nikamwambia kwa hiyo sasa nani kamweka nyoka humo? Na kwa nini wanaishi na nyoka chumbani? Kaka, yanawezekana vipi haya mambo? Bro, yani mzee anaishi na nyoka huku chumbani na bi mkubwa, inawezekanaje yani? Ndiyo mimi ni msomi, lakini sasa sipati picha, maana hakuna asili ya urembo, yani kupenda vitu hivi vingekaa sebleni. Lakini mbona chumbani? Na nyoka huyu si kama wa kufugwa, huyu sio mambo ya urembo. Huyu ni kama anataka kutoka humu kwenye hili lichupa hili. Meshack anasema nakumbuka sentence, jibu ambalo kaka alilijibu, akaniambia achana na mambo ambayo hayakuhusu. Kama ni wakudhuru basi usingemkuta huko. Achana na hivyo vitu, toka huko chumbani. Meshack anasema lakini nataka nifahamu ukweli, kila siku mnaniweka kwenye giza tu, kwa nini? Meshack anasema kaka alikata simu. Sikuishia hapa, nilimpigia kakaangu mwingine, lakini wote wanaonyesha kwamba majibu yao ni sawa tu, yani wote wanakuwa na yani sentences ambazo zinafanana kabisa. Meshack anasema niko hapa nimeshika funguo. Huyu binti akaniambia njoo tukae hapa sebuleni, kwa nini umesimama tu hapo nje ya huu mlango? Nikamwambia siwezi kutoka hapa kabisa. Meshack anasema muda ukasogea kweli, nikatoka hapa kwa sababu sipati ushirikiano.
Meshack anasema nilizunguka kweli, yani niko hapa nyumbani nazunguka nje ya nyumba yetu, nazunguka sana. Nikapata nafasi ya kuzungumza na shangazi. Nilimpigia simu shangazi nikamwambia. Nakumbuka shangazi akataja jina la ukoo wetu, yani akataja jina la baba na ukoo wetu. Akasema, Mesha, unachoniambia ni kitu cha ukweli? Nikamwambia ndio shangazi. Na hapa mama ameondoka, hali ya baba ni mbaya kweli. Meshack anasema lakini wakati ukasogea, shangazi hakunijibu kitu. Nilikaa hapa muda ukasonga zaidi. Nakumbuka mpaka jioni nafika. Meshack anasema nikamwona shangazi amefika hapa jioni kabisa, giza limeingia. Meshack anasema wakati niko hapa nakumbuka sana shangazi alipofika, nilikaa kidogo tu, tukapigiwa simu na shangazi akaniambia mama yupo huko hospitali, twende. Nikamwambia kuna nini kimetokea, lakini shangazi akasema hapana, twende huko. Meshack anasema nimefika, yani tumefika hospitali. Meshack anasema nakutana na kaka, yani kaka zangu wote wapo huko, wote wako huko hospitali, wapo na mama hapa, wako nje. Nikamwambia kwa nini mmefika hamjaniambia? Meshack anasema ndugu zangu hawa wakaniambia sasa tunafika mapema kutokana na taarifa ambazo tumezipata, wala hatujafika muda mrefu, tumepishana tu. Nikamwambia vipi, baba anaendeleaje? Meshack anasema namtazama mama, lakini mama hana kabisa nuru. Unajua nuru, amechoka kweli. Meshack anasema tulikaa hapa kama nusu saa. Ndio, baada ya kukaa hapa kama nusu saa, Meshack anasema mama alitoka hapa na kaka, yani kaka yetu mkubwa, kamshika mkono wakatoka, lakini kama kuna mipango ambayo inaendelea. Mama anamwambia jamani. Meshack anasema namsikia kabisa kaka kama anazungumza na mama, yani baada ya kuwafuatilia kwa nyuma, kwa sababu sisi ni familia, lakini kama kuna kitu kizito kipo kinafichwa hapa. Meshack anasema nasikia kabisa kama kaka anamwambia mama kwa masikio yangu. Meshack anasema anamueleza mama, anamwambia lakini si mambo ya kuyaweka sana akilini, yatapita, yatapita. Mama anamwambia hapana, lakini hata mimi pia napata uchungu, mtoto anauma, mtoto anauma. Meshack anasema namsikiliza mama anazungumza sentensi kama hizi, yani mtoto anauma. Mama anamwambia tu mtoto, anamwambia kaka yangu kwamba mtoto anauma. Ndio. Meshack namsikia anasema namsikia kaka anamwambia mama hapana, kama maamuzi yameshakuwa haya basi hatuna jinsi, lakini mama ulikosea sana, mambo yangeenda vile vile ambavyo yalivyopangwa. Mama akamwambia lakini mtoto anauma. Hapana, mtoto anauma sana. Meshack anasema mazungumzo hayaishi, wanaongea kwa utaratibu, yani taratibu kweli, taratibu sana. Mama amechoka kweli, ana nuru, ana nuru kabisa. Meshack anasema tulikaa hapo hospitali, muda ukasonga kabisa, lakini ifika nyakati tukapata taarifa kuwa baba amefariki dunia. Meshack anasema wakati tunapata taarifa hizi tukiwa hapa, nakumbuka sana, naikumbuka hii siku na nakumbuka sentensi, naikumbuka katika maisha yangu, naikumbuka sentensi hii. Shangazi akasema kitu, Akasema, nakumbuka shangazi akaongea kwa nguvu kweli. Akasema imetosha. Imetosha jamani, imetosha. Imetosha. Mungu jamani amempenda Meshack. Mungu amempenda Meshack jamani, imetosha. Tumepokea vitu vyenu vingi, imetosha jamani, imetosha. Imetosha. Jamani, imetosha. Mama analia kabisa, yani mama amechoka kweli. Meshack anasema lakini kwa namna ambavyo shangazi analia kwa uchungu, sentensi ambayo shangazi anaizungumza sana ni anasema amechoka. Yani amechoka na imetosha. Amechoka nini? Imetosha nini? Familia yetu ni familia yenye upendo kwa miaka mingi. Ndugu wengi wamepitia katika nyumba yetu wakisaidiwa. Ndio. Lakini mambo mengi baba yangu amekuwa akiyafanya. Familia yetu imekuwa ikifanya mambo mengi, ikitoa misaada kwa watu wengi, ikiwainua, ikisapoti mambo mengi sana. Meshack anasema yasikia haya na kueleza. Ndio. Sisi hapa tupo Bukoba lakini mjini. Yani tuko si huku vijijini, yani ni huku mjini. Yani tupo Kagera huku, yani mjini. Tuko mjini. Kwa hiyo huko Bukoba ndipo asili ya baba alipozaliwa, upande wa babu na bibi, lakini sisi tuko mjini. Ndio. Meshack anasema msiba ulikuwa ni msiba mzito. Meshack anasema haitakuwa sahihi kutaja baadhi ya viongozi ambao watu wengi tunawafahamu, lakini watu wakubwa walikuja kwenye msiba wa baba kabisa. Watu wenye wadhifa mbalimbali walikuja. Meshack anasema nisikilize haya kwa makini na azungumza. Huu ulikuwa ni msiba, ni kama sherehe, yani ni msiba ambao bajeti yake ni kubwa kweli. Kabisa. Yani watu wakubwa, yani viongozi mbalimbali walifika. Meshack anasema babangu amekuwa ni mdau sana pia wa masuala ya kimaendeleo. Amekuwa ni mtu ambaye akisupport mambo mengi sana ya kimaendeleo kabisa. Kwa hiyo kupitia msiba huu ulihusisha watu wengi. Meshack anasema na mpango ulikuwa ni kwenda kuzika kwenye chimbuko ama kwenye asili ya baba, yani kule kwa upande wa babu yetu na bibi yetu, kule kwenye ardhi ambapo ndipo baba alipozaliwa. Meshack anasema kweli msafara ulianza ikiwa hii ni siku ya mazishi. Meshack anasema lakini nakumbuka kitu katika mambo yote haya, kile chumba na ule funguo na ile funguo, kile chumba hakikufunguliwa tena. Yani funguo nilinyang'anywa. Kwa hiyo muda wote funguo alikuwa nazo hawa kaka zangu. Kwa hiyo safari, mpango unaendelea, kila kitu. Niko hapa nyumbani lakini sioni kile chumba kikifunguliwa. Pengine labda kinafunguliwa majira ambayo mimi sipo ama majira ambayo tupo nje, kwa sababu msiba una mambo mengi. Watu wamekuja ambao wanalala hapa nje, wengine wanalala kwenye vyumba mbalimbali, lakini chumba hiki sioni mtu akiingia wala akitoka. Kimefungwa kabisa, yani kimefungwa kabisa. Meshack anasema yasikia haya kwa makini, nazungumza ukweli mtupu kabisa. Lengo langu jamii ipone. Lengo langu wale ambao wamepitia haya wapate kusikia kitu. Ndio. Meshack anasema msafara kwa ajili ya kusafirisha, yani kuelekea sasa kijiji hicho ambacho ndipo ambapo baba alipozaliwa kwa ajili ya kwenda kuzika. Meshack anasema wakati tunakaribia kijijini, yani kwetu, yani kwa baba asili yake alipozaliwa baba yetu. Meshack anasema nilikuwa nikisikia baadhi ya minong'ono, yani minong'ono, watu wakisema jamani, mbona hakuna maendeleo?
Yani hakuna maendeleo kwa maana yani huku kwa babu, yani kwa bibi, watu hawaoni vitu vikubwa ambavyo baba alikuwa akivifanya mjini huku viwepo. Meshack anasema kwa mfano, kuna watu ambao wapo mijini lakini kwenye chimbuko lao walipozaliwa unakuta huku mjini wana maendeleo makubwa, kama ni majumba wamejenga makubwa kweli, wanaishi maisha ya kifahari kweli, lakini ukienda katika vijiji ambavyo wamezaliwa hakuna maendeleo yoyote. Hii ndio sentensi ambayo mimi naikumbuka kutokana na namna kwa kiwango ambacho baba amekuwa ni mtu wa maendeleo akisapoti watu wengi. Watu walitegemea kuviona vitu huku vya hatari. Walitegemea kuona magorofa, barabara nzuri, lakini matokeo yake watu wanasema jamani, mpaka magari yanakwama, mbona ni kijijini sana, hakuna maendeleo, pabaya. Meshack anasema, lakini msafara uliendelea na hatimaye tukafika. Tulipofika wakutupokea pia ni wachache sana. Yaani wachache kwa maana watu waligawanyika. Meshack anasema nakumbuka shangazi aliposhuka kwenye gari, yani kwenye costa, shangazi analilia kwa uchungu. Nakumbuka sana siku hii. Si shangazi tu, yani mashangazi wale wote, yani ambao wamezaliwa na baba, walilia kwa uchungu sana. Lakini wakati wanalia ulikuwa nakimbilia kama tuseme shambani. Wanalia wanasema jamani, mbona kumebaki, mbona tunazidi kupungua, mbona tunapata matatizo, mbona tunapata shida, jamani tunazidi kupungua. E Mungu wangu, yani makaburi kama matuta, yani kunazidi kuwa kama matuta. Jamani, kitu gani tumekiruhusu kwenye ukoo, kwenye familia yetu jamani? Meshack anasema wanalia kwa uchungu, wengine wanaongea mpaka kilugha. Yani shangazi wanazungumza hawa, watu wanalia. Meshack anasema mimi nayatazama haya na si mtoto, mimi ni kijana ambaye nimemaliza chuo, ni kijana mkubwa, lakini natazama haya kwa macho yangu. Shangazi wanalalamika, wanasema makaburi ni kama matuta, yani kule shambani makaburi yamejipanga kama matuta ya viazi, yani yamejipanga tu. Wanalalamika, wanalia kwa uchungu, tumezika juzi tu hapa, tumezika baba mkubwa, tumezika baba mdogo. Wanapopoteka. Meshack anasema shangazi mmoja alilia sana kwa uchungu, akasema hata mwanangu mimi tumetoka kuzika juzi tu. Meshack anasema na huyu kijana ambaye alizikwa juzi, shangazi huyu anayesema ni kijana ambaye alikulia kwetu, na kifo chake ni cha kuanguka gorofani. Kwa hiyo mama yake sasa ambaye ni shangazi yetu analia kwa uchungu kwa sababu kwa upande wa baba yake walikataa mwili, walikataa, walisusa kabisa, wakasema hawana imani kwa mtoto wao kwamba amefariki kawaida, kwamba ametolewa kafara, yani kuna mambo alifanyika. Kwa hiyo yule kijana alizikwa huku kwa upande wetu, ambapo ni katika eneo ambalo ndipo tunaenda kumzika baba. Meshack anasema taratibu zikaendelea hapa za kumpumzisha baba, yani kupumzisha mzee wetu. Mambo yakaendelea na hatimaye siku ilipofika kweli ikawa ndo siku ya kumpumzisha katika nyumba yake ya milele. Meshack anasema tulizika tukamaliza taratibu wote, kama unavyojua taratibu za kifamilia na kutokana na utamaduni wetu sisi. Baada ya kumaliza kila kitu, basi vikao viliwekwa Ili utaratibu mwingine uendelee. Baada ya kuwekwa kikao hapa, utaratibu ukafanyika, akachaguliwa baba ambaye atakuwa anasimamia sasa boma letu, yani kama tu kuwa karibu na familia yetu, kwa sababu mama hawezi kuongoza kila kitu kwa utamaduni ama kwa utaratibu wa wazee hapa na familia hizi kiujumla. Kwa hiyo atakuwa na sisi baba mkubwa, kama mama atahitaji ushirikiano ama chochote. Lakini kwa sababu baba ameacha vitu vingi sana, miradi mingi, pesa, makampuni, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo baba ameviacha sana. Kwa hiyo hapa mama atakachohitaji labda tu ushauri, lakini kwa upande pia wa kuviendesha vitu hivi, wapo kaka zangu wakubwa, mimi pia nipo, kwa mujibu wa maelezo ambayo yalikuwa yanatolewa hapa baada ya kumaliza mazishi. Meshack anasema kwa hiyo tukasema kila kitu kipo katika mpango mzuri, na vitu hivi huyu mtu alikuwa anavizungumza akasema ni kama vile baba alikuwa amejua. Ndio, kwa sababu vitu vipo katika mpangilio kabisa. Meshack anasema baada ya hapo basi utaratibu wa kurudi nyumbani, yani huko mjini, ukafanyika kwa kipindi ambacho tulikaa huko, kwa sababu sisi ni wafiwa, kwa hiyo msiba unatuhusu sana. Baadhi ya wageni waliondoka wakatuacha huko sisi, na ikafika wakati na sisi pia tukaondoka huko. Meshack anasema lakini huku ni kijijini na hakuna maendeleo yoyote, yani hata nyumba ambazo watu wamefikia. Watu waliongea sana, watu walizungumza maneno mengi sana. Kama unavyojua misibani, watu wanaongea kweli. Huyu mzee alikuwaje? Kwa nini iko hivi? Mbona alikuwa anasaidia sana watu, lakini mbona kwake kupo hivi? Mbona kwenye asili yake kuko hivi? Mbona tunapewa story tofauti tofauti? Lakini haya ndo mambo ambayo huku tumeyakuta. Meshack anasema mimi nilikuwa ni mgeni wa kila kitu kabisa. Yani mambo mengi inaonyesha ndugu zangu wanayajua, yani hawa kaka zangu kabisa, inaonyesha wanajua kila kitu. Lakini mimi peke yangu nimekaa kama goigoi. Yani vitu vingi kwangu naona kama ndo surprise. Yani ni vitu navishangaa kwa sababu sifahamu. Meshack anasema pengine ni kwa sababu sikupata muda mwingi wa kukaa na wazazi wangu, kwa sababu mimi yani ni mazingira ya shule, likizo nyumbani, shule, yani si mtu ambaye nilikuwa nasoma shule hizi za kwenda na kurudi kabisa. Meshack anasema lakini ndugu zangu ambao walipata nafasi ya kukaa na wazazi karibu, inaonyesha vitu vingi wanavifahamu, lakini mimi sijui. Meshack anasema tuliporudi nyumbani maisha yakaendelea. Meshack anasema kitu ambacho kipo kwenye maswali yangu baada ya kurudi nyumbani, chumba ambacho mama alikuwa anakaa na baba ni chumba ambacho mama hakai tena. Meshack anasema lakini pia huyu binti amekuwa ni binti ambaye ni tegemezi sana kwa mama, yani anakaa chumba kimoja na mama. Meshack anasema lakini kitu ambacho nitakizungumza hapa ni kitu cha ajabu. Pengine katika familia nyingi haya mambo hayapo. Kwa mfano, tunaamini kwamba mtu anapofariki basi zile nguo mara nyingi huwa zinagawiwa. Ni mambo ya kunishangaza sana.